Movie inaanza na Ese na Ovi. Hao ni ndugu wawili wanaoishi kwa mishemishe hapo mtaani. Leo mapema sana wameingia mtaani, Ese kajifanya kipofu, alafu dada yake ambaye ni Ovi anaomba pesa kwa ajili ya mdogo wake. Baada ya kukusanya pesa kiasi, walikaa sehemu wakaanza kuhesabu. Ovi akasema kwamba haijafika hata 1,000. Ese akasema ni upuuzi gani huu sasa? Yaani muda wote huu tumetembea juani. Ovi akasema na mimi mwenyewe nishachoka. Yaani watu wengine hawana akili kabisa. Wanaona mabinti wale wanatembea mtaani wanaomba msaada, baadaye watoe msaada wanapita tu. Ese akasonya pale akasema kwamba inabidi kesho aende kwenye mtaa mwingine. Basi wakakubaliana pale kesho awe na staili nyingine ya kuomba pesa. Sasa hawa mabinti hii imeshakuwa ni kawaida kwao, yaani wapo tayari kufanya chochote kile ili wapate pesa. Leo akiwa amekaa hapa njaa ishawachapa kinoma, Ese akaona kuna mtu anakuja pale pale, wakaanza kulia wakidai kwamba wameibiwa. Mpita njia akauliza nini kimetokea, wakasema wameibiwa pesa mama yao. Sasa wote huu ni mpango tu ili wapige kibunda, na kweli bana, huyu mpita njia akawapatia pesa kama msaada. Walimshukuru sana kama kweli vile. Baada ya pale mpita njia akaondoka, washikaji wakaacha maigizo yao wakajikuta wameingiza 3,000 kwa dakika chache tu. Siku iliyofuata waliingia mtaani wakaanza kuzitafuta pesa zilipo, na kulingana na maisha yao hawachagui kazi kabisa, na yote hii wanaifanya kwa ajili ya mama yao ambaye ni mgonjwa sana huko nyumbani, na wanajitahidi sana kumhudumia ili apone, lakini kazi zao ndio hivyo za kuungaunga. Huku nyumbani dawa mama tayari ilikuwa imeisha, basi chapo Ovi ikabidi atoke kwenda duka la dawa. Huku duka la dawa alishindwa kupata dawa kwa sababu hakuwa na pesa ya kutosha, na huyu dada wa duka la dawa aligoma kabisa kumpatia hata dawa ya mkopo. Ovi ilibidi aingie kwa Antilisi, mmoja kati ya mdada ambaye huwa anamsaidia kazi hapo kwenye mgawa wake. Lengo ni aombe mkopo alafu atamrejesha kwa kumsaidia kufanya kazi hapo, na pia akiwa anapata pesa kiasi atakuwa anampatia. Pesa aliyokuwa anahitaji Ovi ni naira 20,000. Basi alimuomba sana huyu dada. Mwisho Antilisi alimsaidia pesa. Tushajua ni nini kinamfanya Ovi na Ese kuishi hivi. Swali ni moja tu, mzee wa mabinti yupo wapi? Karibu FilamuAfricaRecap, nikuombe sekunde moja tu, bonyeza neno subscribe hapo chini na uwashe kialama cha kengele. Hii itakurahisishia kupata taarifa za recap zetu mpya tunapotoa. Pia tuma maoni yako hapo chini kwenye comment kutuambia ni kitu gani unapenda kwenye recap zetu. Pia nikupe taarifa la group letu la WhatsApp. Comment ya kwanza niliyoweka hapo chini nimeipini, ni linki ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye group letu. Huko utatoa taarifa tofauti tofauti kuhusu FilamuAfricaRecap na taarifa juu ya movie tunaachia lini na wakati gani. Baada ya siku tunamwona Ovi anacheza kamari mtaani, na Ovi yeye huwa hajali kabisa kwenye mambo anayofanya. Kwenye kamari hapa alifanya ujanja ujanja wakamtapeli mshikaji kisha wakakimbia. Baada ya muda huku nyumbani, huwezi amini nani aliyekuja baada ya miaka mingi. Alikuwa ni baba yao. Ese akauliza, mama, huyu ni nani kwani? Mama akasema huyu ni baba yenu. Wote wakashangaa. Mzee akasema anajua hawezi kubadilisha yaliyopita, ila anawaomba sana wamsamehe. Ese hakutaka kabisa kumuelewa. Akamuuliza mpango wako ni upi? Mzee akasema anahitaji familia yake irudi kama zamani. Ovi akasema wewe haupo serious kabisa. Yaani baada ya miaka yote hiyo. Sasa wakiwa wanaongea pale, alikuja yule muuni ambaye Ovi alimtapeli kule kwenye kamari. Mwamba akauwasha sana moto pale kwamba anahitaji pesa zake. Mzee akauliza ni kiasi gani kwani? Jamaa akasema ni naira 5,000 bwana. Mzee akaingia mfukoni kumpa pesa. Ovi akashangaa, mbona kirahisi sana mzee anatoa pesa? Sasa naira 5,000 kwa mzee ni kitu kidogo sana. Ila kwa kina Ovi sasa, hii ni pesa kubwa mno. Si unajua pesa zao wanavyozipata, yaani wanaungaunga sana. Sasa mzee wao hivi ni vitu vidogo kwake. Baada ya mzee kuondoka, mama na mabinti zake walikaa kuongea. Ovi akasema kwamba wajaribu tu kumpa nafasi huyu mzee wao. Angalieni maisha yetu yalivyo. Usikute Mungu kamtuma huyu mtu aje kuondoa umaskini tulionao. Akasema tizama, pia mama yupo vizuri kabisa na anahitaji pesa kwa ajili ya upasuaji. Sasa yule mzee kabla hajaondoka aliwaahidi kwamba atampeleka mama yao hospitali akafanyiwa upasuaji. Hivyo Ovi anaona kama wamfuate tu yule mzee, huenda wataondokana na umaskini wao wote. Mama alimjibu akisema kwa msisitizo kwamba yule mzee wao hapendi kabisa. Ovi aliendelea kusisitiza kwamba wamfuate tu, ila Ese naye alikuwa upande wa mama yake na hakutaka kabisa wamfuate yule mzee. Na hata akauliza kwa nini baada ya miaka mingi kupita leo ndio wafuate eh? Na hili kweli linaweza likawa ni swali la kujiuliza. Ni kwa nini mzee wafuate wakiwa tayari ni watu wazima? Tuangalie itakuwaje. Baadaye walikubaliana wataenda kwa mzee wao. Basi Ovi alikuwa akimwaga mama yake pale huku akimwambia kwamba ni kwa sababu mzee alisema atampeleka hospitali nzuri ndio anaenda, la sivyo asingeenda popote pale. Basi mama alibariki safari yao, ikabidi waondoke kwenda kwenye nyumba ya baba yao. Baada ya muda walifika kwenye mjengo wa baba yao. Oya, mzee ni tajiri kinoma. Dada wa kazi aliyopokea pale, acha Ovi aanze kuongelea ule mjengo. Aliusifia sana kwamba ni mjengo mkali kinoma. Kidogo alikuja baba yao pale akawakaribisha akiwaambia kwamba hapo ndipo wataishi kuanzia sasa. Na huyu mzee ashaoa kitambo mno na ana binti anaitwa Anita. Anita, hawa ni dada zako. Basi Anita kwa furaha sana akawasogelea na kuwasalimia dada zake. Lakini huyu mama hakupendezwa kabisa na kile kitendo cha Ese na Ovi kuja pale nyumbani. Na ukitizama vizuri ni kama mzee anamtuliza mke wake. Huenda haya maamuzi yalikuwa ni ya baba tu na hakukubaliana na huyu mama kabisa. Baadaye huko chumbani, Ovi ana furaha kinoma kuishi kwenye ule mjengo. Basi akawa anausifia sana pale na aliyapenda ile mazingira ya pale ndani. Lakini Ese hakuwa sawa kabisa na moyo wake hautaki kumwamini kabisa baba yao. Ese akauliza, kwa nini huyu mzee amekuja kututafuta kipindi hiki? Yaani alikuwa na mjumba mkubwa kama huu na alituacha sisi tuteseke kule mtaani eh?
Sasa hapa Ovi anaona ni bahati wao kuja kuishi kwa mzee wao, ila Ese ana hisia mbaya juu ya mzee wao, akidai kwamba ni miaka mingi sana ila mzee amekuja kuwatafuta kipindi hiki. Kwa nini? Basi siku zilienda, Ese akiwa hapa sebuleni anaangalia TV, alikuja Anita akachukua remote na akabadilisha channel. Ese akamuuliza nini unafanya? Anita akasema anahitaji kuangalia kipindi chake, hebu nipe hiyo remote. Ese akasimama. Anita hakujibu kitu. Ese akauliza masikio yako yana maumivu au ni kiziwi? Anita akamwambia Ese kwamba mimi sio kiziwi na uchunge maneno yako ndani ya nyumba yangu. Wewe ni mpuuzi eh? Hivi haujui kwamba mimi ni mkubwa kwako? Na hii ni nyumba ya baba yetu. Ni nyumba ya baba yetu. Umenisikia? Hem, nipe remote kabla sijakuzaba makofi sasa hivi. Hii inaonyesha Ese hana masiara kabisa kwenye jambo lake. Akamwambia naona mama yako akukufundisha vizuri. Njoo chukua remote uone. Anita ikabidi akimbilie mtetezi wake. Baada ya muda mama alifika pale akamuuliza Ese kama kampiga kofi Anita. Ese akasema kwamba kama ningempiga kofi asinge hata simama hapo akaongea. Huyu mwanao hana adabu kabisa na inaonekana hujamfunza vizuri. Yaani nimekaa hapa kama dada yake naangalia TV, yeye anakuja kuchukua remote na anabadilisha channel. Kwani hana kichaa huyu kweli? Mama akaanza kumtetea binti yake pale akijiongelesha akihisi kwamba anamuweza Ese, lakini Ese tayari ni kichwa kibovu. Kwani alimtetemekea sasa? Mwisho akamuita tu yule mama kwamba ni mchawi. Ah we, ilikuwa ni kutupiana maneno tu pale. Mwisho mama na binti yake ikabidi waondoke. Ese akawa anasema mimi nimewaheshimu tu, na we mama nimekuheshimu. Upande wa pili huku jikoni, Ovi alikuwa anamfundisha mdada wa kazi kuyarudi, yani kucheza mziki. Wakiwa pale aliingia mama, akaanza kuwawashia moto kwamba ni upuuzi gani unaofanya jikoni kwake. Mary, mnafanya upuuzi gani huku jikoni? Hebu zimeni wa upuuzi wenu. Mary akataa kwenda kuzima. We, hebu jishikilie kwanza. Kama ukigusa hiyo simu na hiyo speaker, nitakuharibu huo uso. Mama akawa anagomba sana akitaka ule mziki uzimwe. Ila ndo tayari mziki umesimamiwa na Ovi. Ovi alimwambia mama apunguze jazba, kisha akasogea pale akazima speaker. Wakati huo mama alikuwa anajiongelesha kinoma hapo nyuma. Hao mabinti watamuoa huyu mama, sio kwa hizi mbanga. Unaiona hii nyumba eh? Hii ni nyumba ya baba yangu. Hauwezi kuja tu hapo unajivimbisha afu unaongea vyovyote unavyotaka. Nimesema toka nje ya jiko langu. Ovi akasema yeye ndi popote pale. Mama alipoona mwezi ubinti ikabidi amwashie moto Mary. Akamwambia kwamba atamkata mshahara kwa sababu karuhusu upuuzi uendelee ndani ya jiko lake. Na wewe nitakuonyesha. Embu bana ondoka, utabaki tu kusema utanionyesha, utanionyesha. Utanionyesha nini sasa? Mama akaondoka pale akimwambia atamfundisha tu. Mama alipotoka tu jikoni, Mary akawa anaogopa sana. Ovi akamuuliza, na wewe unaogopa nini sasa? Mary akasema anataka aende akamwombe mama asije kumkata mshahara wake. Ovi akamwambia asijali, ngoja kwanza tuyafurahie maisha. Kisha akawasha redio akaendelea kumfundisha kucheza. Mary hakuwa na jinsi, ikabidi acheze staki nataka. Mama ilibidi amfuate mume wake na kumwambia kwamba hawataweza kuendelea kuishi na wale watoto, yani Ese na Ovi. Anadai kwamba wataipindua nyumba juu chini. Pia wanamfanya asiwe na amani kabisa kwa nyumba yake mwenyewe. Mama alitaka wafukuzwe kabisa pale na wasiwahi kuonekana kabisa. Mzee akasema yeye hawezi kuwafanyia hivyo kabisa. Huwezi sio? Kwani huwezi kuwapeleka sehemu nyingine? Mzee akasema wale ni watoto wangu. Mama akasema vipi kuhusu mimi na Anita? Vipi kuhusu amani yetu? Sikia, hao mabinti wanaiharibu hii nyumba. Mwisho mzee akasema kwamba aliwapoteza hapo awali na kwa sasa hawezi kabisa kuwatoa pale ndani. Tafadhali, ninachohitaji ni wewe kuwajua vizuri tu. Ni swala la muda, kila kitu kitakaa vizuri. Tizama, naomba unipe muda pale tu mama yao atakapotoka hospitali, nitatafutia mahali pa kuishi. Mzee alimwomba sana mke wake ili wale mabinti waendelee kukaa pale. Na huyu mzee wala hata hana nia mbaya na mabinti zake. Inaonekana ni kweli kabisa alijuta kuwapoteza hapo awali, hivyo hataki kabisa ijirudie. Mwisho mama aliamua kumuelewa hivyo hivyo tu, japo hakutaka wale mabinti waendelee kukaa pale. Baada ya siku mzee akiwa ofisini kwake hakuwa sawa kabisa. Inaonekana amekuwa na mawazo mengi sana kwa muda. Baada ya muda alitembelewa na mgeni, jina yake ni Mr. Carlo. Sasa swala la kwamba mzee anaonekana kuwa na mawazo ni kwa sababu kuna vijambo vimetokea ambavyo vinaweza vikafanya kampuni yake ikafilisika. Na akawa anadai kwamba kama hatofanya kitu kampuni yake itaanguka ndani ya mwezi mmoja tu. Sasa Mr. Carlo akawa anamtia moyo pale na akamwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Yeye akubali tu dili lake, ndani ya wiki moja tu kampuni itarudi kwenye uimara wake. Na Mr. Carlo alimhakikishia kabisa. Mzee akauliza, ehe, ni dili gani hilo? Hatukuonyeshwa hasa walikubaliana nini, ila tutakijua hapo mbele. Baada ya siku, wakati Ovi akiwa hapa sebuleni, mzee aliingia akampokea pale na Anita. Kisha Anita akamwambia babake kuwa kesho anapaswa kurudi shule. Basi mzee akamwambia asijali na atamtumia pesa kwa sababu anajua anazipenda sana hizo pesa. Mzee alikaa pale kisha akamuulizia Ese. Ovi akasema kwamba yupo bafuni huko anaoga. Basi mzee alimwambia mwanae kwamba kuna kitu anahitaji aongee naye. Akamuuliza mipango yako ni nini haswa? Ovi akasema kwamba ye malengo yake makubwa ni kupata pesa, aende China kununua nguo nyingi sana ili aje aziuze Nigeria watu wapendeze. Akasema anapenda sana biashara namna hiyo. Mzee akasema oh, basi mimi kama baba yako nitakutimizia haja zako. Ovi alifurahi sana na akawa anamshukuru mzee wake. Mzee alimwahidi Ovi vitu vingi sana yeye na Ese. Baada ya pale mzee aliondoka kwenda chumbani. Usiku ulipofika mzee hakuwa sawa kabisa. Mke wake aliamka pale akamuuliza kwa nini bado hajalala.
Mzee ikabidi amwambie kuhusu kampuni kuja kufilisika hivi karibuni. Mama alijaribu kumtia moyo pale, mzee akasema kwamba kipindi hiki ni tofauti kabisa, hakuna kitu ataweza kukiweka sawa kwenye kampuni. Mwisho mzee akasema kwamba Mr. Kalu alimpa ofa. Mama akauliza ofa gani hiyo? Mzee akasema amesema anaweza kuweka fedha kusaidia kampuni yetu, lakini kwa masharti. Mama akauliza masharti gani? Mzee akasema amesema kijana wake anapaswa amuoe mmoja kati ya mabinti zetu. Mama akafurahi akisema hiyo ni bahati nzuri sana. Sasa ile siku kumbe Mr. Kalu alimwambia huyu mzee swala la kijana wake kumuoa binti yake ili aweze kuwekeza fedha kwenye kampuni yao. Cha ajabu sasa, mzee ni kama hakuwa sawa kabisa kwenye hilo swala. Mzee akasema binti yetu Ovi ndio ataolewa na kijana wake. Aa, nini? Ni kama sijakusikia vizuri. Upo serious kweli? Kipenzi, hii ni nafasi ya binti yetu kuolewa kwenye familia ya kitajiri, alafu wewe unampa Ovi. Mzee akasema tulia basi. Mama akasema a, kwa hiyo ulikuwa unampenda yule mwanamke wako kipindi chote hicho sio? Mzee akawa anashangaa, huyu mwanamke anaongea nini tena? Mama akasema yeye hataruhusu hilo litokee kabisa na anaenda kuwafukuza dakika hii watoke ndani ya nyumba yangu. Mzee akasema kijana wa Mr. Kalu ni mgonjwa wa akili. Gegeng. Nini? Mzee akasema anaumwa. Mama akasema hii imeniingia akilini sasa. Hey. Sasa huu mzee yupo tayari kumwozesha Ovi ila sio binti yake Anita. Hii inaonyesha kabisa kwamba mzee ana upendo kwenye hii familia yake na si familia ya kina Ovi na Ese. Ila mwanzo kabisa kule mama alisema kwamba huyo mwanaume hawapendi kabisa. Umeona sasa, kumbe mzee ni kweli ana roho mbaya. Hey. Siku iliyofuata kweli mzee alikutana na Ovi na akamshirikisha juu ya kutaka kumuozesha na akamwambia juu ya mtu anayetaka kumuoa na pesa kiasi gani, ila akamwambia kwamba jamaa anayetaka kumuoa ni mgonjwa, yani hayuko sawa kiakili. Ovi aliposikia masuala ya utajiri, yeye na pesa ni vitu ambavyo vinaendana sana, basi akakubali kuolewa kwa moyo mmoja na alifurahi mno. Na mzee akawa anamsisitiza kwamba anayetaka kumuoa ni mtoto wa rafiki yake mwenye pesa kuliko yeye. Hii kwa Ovi ilikuwa ni furaha, alikubali bila hata kona kona. Baada ya pale, Ovi alitoka kuelekea chumbani. Mzee alipobaki akawa anajisemea kwamba yani huyu binti hana akili na sijatumia hata nguvu kumshawishi. Hey. Huku chumbani, Ovi hakuamini kama mzee wake anataka kumuozesha kwenye familia ya kitajiri. Ilibidi achukue simu na akampigia Ese na kumueleza kila kitu juu ya baba yao kutaka kumuozesha. Ese alimuuliza kama anamfahamu huyo mtu. Ovi akauliza unamaanisha nini sasa kuhusu kumjua? Muhimu baba yake ni tajiri, lazima mtoto naye awe tajiri. Ese akamwambia lakini imekuwa ghafla sana. Najua imetokea ghafla, lakini hii ni fursa ambayo inakuja mara moja tu na sitaki kuipoteza kabisa. Sasa Ovi hakutaka kabisa kuiacha hii nafasi iondoke, asijue kwamba anaenda kuolewa na mshikaji ambaye hayuko vizuri kiakili. Kwa upande wa Ese, aliona kabisa imekuwa ghafla sana na alikuwa na mashaka kabisa juu ya hilo swala. Baada ya siku, Mr. Kalu alikuja kuwatembelea nyumbani kwa kina Ovi. Ovi pia alifika pale, baba akamtambulisha akimwambia kwamba hivi karibuni Mr. Kalu ataenda kwa baba yake mkwe. Ovi alimuuliza kuhusu kijana wake maana hajamuona kama amekuja naye. Mzee akasema kwamba amesafiri, yupo nje ya nchi kikazi. Basi Ovi akisikia nje ya nchi ndo anazidi kuchanganyikiwa. Anapenda pesa huyu. Mida baadaye huko juu, Ovi na Ese walikuwa wakizozana sana juu ya swala la Ovi kutaka kuolewa. Na Ese anadai kwamba huyo mtu hata hajawahi kumuona. Ovi akaendelea kusimama kwenye msimamo wake kwamba ameshachoka maisha ya umaskini. Lakini Ese anahisi kabisa kuna kitu hakipo sawa. Anadai kwamba kwa nini huyo mzee Kalu amekuja peke yake na hajaja na kijana wake. Ovi akamwambia Ese kwamba asiwe na mawazo potofu kiasi hicho, na akawa anamsisitiza kwamba yeye anachokitaka ni maisha yao yabadilike. Mwisho akamsisitiza kwamba kile kitu anakifanya kwa ajili ya mama yao ili kuondoka kwenye umaskini moja kwa moja. Hivyo amwache na mipango yake. Kama hataki kujiunga naye amwache kabisa. Mwisho Ovi ikabidi aondoke tu pale. Leo mapema Ese alitoka akamwambia dereva kwamba wapeleke hospitali kwenda kumuona mama yao. Dereva akasema hataweza kwenda kwa sababu mama amempigia simu, gari lake limeharibika njiani, hivyo anatakiwa akamfuate. Kwani Ese alijali sasa? Akamwambia dereva asiende popote pale, anatakiwa apeleke hospitali na atawarudisha. Baadaye walifika hospitali wakaongea mambo kadhaa na daktari, kisha wakakaa na mama yao wakaanza kuzungumza. Na Ovi alimshirikisha mama yake juu ya kutaka kuolewa na kijana tajiri. Kama kawaida, Ese yeye alikuwa akipinga tu akidai kwamba hajawahi hata kuonana na huyo mtu. Mwisho alinuniana pale na kila mtu aliondoka kwa namna yake. Ovi alibaki akipiga stori na mama yake akimtia moyo kwamba maisha yao hivi karibuni yataenda kuwa mazuri. Baadaye huku nyumbani kiliwaka kwa dereva, kwa nini hakwenda kumchukua mama? Na huyu mama jinsi alivyo na roho mbaya akamnyang'anya funguo ya gari na akawa amemfukuza kazi. Baada ya pale mama akaanzisha maneno kwa Ese. Kama kawaida, Ese kwa dharau tu wa jambo akawa anamjibu shiti tu ovyo ovyo pale. Na Ese anaonyesha kutokumuogopa kabisa huyu mama. Mwisho mama ilibidi aondoke tu pale akimhakikishia kwamba atamfukuza kwenye ile nyumba. Mama alipofika huko juu alimueleza mume wake juu ya tabia wale mabinti na alitaka watolewe pale ndani. Mzee akawa anamwambia mke wake kwamba wabaki kwenye mipango yao, wasubiri kwanza ndoa ifungwe na kila kitu kuwa sawa. Baada ya hapo atawatoa wale mabinti pale ndani. Wakiwa wanaongea kule ndani, Ese alikuwa akipita maeneo yale yale. Alisikia kila kitu alichokuwa anakiongea juu ya mpango wa mzee kumuozesha Ovi kwa sababu ya mkataba, na alisikia juu ya flash ambayo ina kiasi cha pesa ambazo mzee amezihifadhi kama akiba. Ese chapo alitoka kwenda kumueleza Ovi juu ya mipango ya wale wazee.
Alimwambia dada yake kile kitu alichokisikia. Mwisho akatoa mpango kwenda kuchukua flash drive ya mzee, akisema kwamba alisikia mzee anaongelea kwamba kwenye hiyo flash kutakuwepo na pesa. Basi Ese na Ovi wakakubaliana kuipitia hiyo flash ya mzee, lengo ni kufidia maisha ambayo mzee alikuwa amewatelekeza. Siku iliyofuata Mr. Kalu alikuja ofisini kwa mzee wa kina Ovi. Lengo alitaka kujua tarehe ya harusi na mipango mizima inaendeleaje. Akawa anatishia tishia pale, mara atailisha. Mzee akasema anahitaji muda kidogo tu. Mr. Kalu akasema sawa, kisha akamwambia kwamba alikuja kumkaribisha kwenye sherehe yao ya familia weekend hii. Akamwambia kwamba wewe ni familia yangu chief, hivyo ningependa uje na binti yako ili wakutane na mume wake mtarajiwa. Mzee alikubali pale, ila kwa mashaka sana. Baada ya pale Mr. Kalu akachimba. Baada ya siku, mzee na mama alikaa kuongea na Ovi juu ya harusi yake, na walimwambia kwamba itakuwa ni mwezi huu. Ovi alishangaa sana, inawezekanaje kuwa mwezi huu? Sasa hao wazee walimshawishi sana ili watimize tu jambo lao. Basi walimleta Ovi kwenye mstari hadi akakubali, na mzee akamsisitizia kwamba kwenye maandalizi yote ya harusi yeye atagharamikia. Basi Ovi alikubali pale, ila na uhakika kabisa hata kukukubali Ovi anakubali tu kuwaridhisha, maana alishajua wazee ni matapeli. Siku iliyofuata mzee sijui aliamka na mapepo gani tu, akawaita mabinti zake ili aongee nao. Akamwambia kwamba kaamua ndio itafanyika baada ya hizi wiki 2. Wakauliza wiki 2? Ese akauliza kwani kuna nini? Mbona tunaharakisha hivyo? Mzee akasema hakuna kitu cha kucheleweshwa. Sasa hili swala likawafanya wawe na wasiwasi sana, maana jana tu mzee alitoka kusema baada ya mwezi, leo amekuja kusema baada ya wiki 2. Ovi na Ese wakaishuhudia roho mbaya ya mzee wao, maana mzee hakuwachekea kabisa kwenye hilo swala, na ninahisi mzee anawaisha akihofia Mr. Kalu anaweza kuvunja mkataba wao. Na tukumbuke Mr. Kalu alimwalika kwenye sherehe mzee ili aende na binti yake wakutane na mume wake mtarajiwa, na ninahisi Mr. Kalu kwa mawazo yake ana uhakika kwamba huyu mzee alienda kumuelezea binti yake kila kitu juu ya kijana wake na Mr. Kalu, yani kwamba yule kijana ni mgonjwa na nini, ndio maana akawa na ujasiri wa kumwambia kwamba waende kwenye sherehe ile wakakutane. Na mzee wa kina Ovi anaonekana ni mjanja janja sana. Mwisho Ese na Ovi wakakubaliana inabidi watafute flash kwanza, na waitafute haraka iwezekanavyo kabla mambo hayajaanza kuwa mengi. Baada ya siku, leo sasa ndio siku ya weekend ambapo baba anatakiwa aondoke na binti yake Ovi waende kwa Mr. Kalu ili waende wakakutana na mume wake mtarajiwa. Alipoingia hapa ndani akamkuta Ovi amelala na tetemeka kinoma. Ovi anadai kwamba anajihisi kuumwa sana. Mzee alimpima joto pale kisha akamuulizia Ese. Ovi akasema kwamba ametoka kwenda kumnunulia dawa. Mzee akataka ampeleke hospitali, ila Ovi alikataa kabisa akisema kwamba akinywa hizo dawa atakuwa sawa kabisa. Mzee aliwaza kwa muda. "Kipenzi, tunachelewa," mama aliita. Basi mzee alimwaga Ovi akimwambia kwamba awe makini, kisha akaondoka pale. Alipotoka tu Ovi akaamka, kumbe akaumwi bwana. Ilikuwa ni mpango tu. Baada ya muda, walipohakikisha pale nyumbani hakuna mtu, Ovi na Ese waliingia chumbani kwa mzee wao kuitafuta flash. Walitafuta sana, mwisho wakapata briefcase ambapo walipoangalia pale ndani wakaiona ile flash. Chapo wakaichukua ile flash wakapanga vitu kama vilivyokuwa kisha wakaondoka. Huku kwa Mr. Kalu baada ya sherehe alimuuliza chief kwa nini hajaja na binti yake. Mzee akamuuliza juu ya hali ya binti yake leo asubuhi ilivyokuwa. Akamwambia kwamba binti yao alikuwa anaumwa sana leo asubuhi. Mr. Kalu akasema kweli eh? Lakini mimi nipo hapa kuwasaidia nyie. La sivyo nibadilishe mawazo yangu eh? Niahirishe. Mzee alimuomba sana Mr. Kalu akimwambia kwamba itatokea tena na akamkaribisha wikendi ijayo aende nyumbani kwake na kijana wake ili wakutane na mpenzi wake. Basi walikubaliana pale kisha wazee wakaondoka. Upande wa pili kwa Ovi na Ese walikuja kukutana na jamaa ambaye yeye ni IT ambaye atawasaidia kufungua na kuhamisha pesa zilizokuwa kwenye flash. Mshikaji naye alifika eneo la tukio na wakajaribu kufanya hiyo kazi. Baada ya muda mshikaji akasema kwamba ile flash ina password, hivyo wapewe kama siku 3 hadi 4 hivi. Basi wakakubaliana pale, wakaambizana wasilete janja janja. Jamaa akasema sio shida na anaweza akajitahidi mpaka kesho mida kama hii atakuwa ameshaifanyia kazi na imefunguka. Siku iliyofuata mida ya jioni, Ese akiwa amejipumzisha hapa chumbani alipokea SMS. Alipoisoma hakuamini macho yake. Ilikuwa ni SMS ya pesa kutoka kwenye ile flash. Yule jamaa alifanikisha kuhamisha ile pesa bana na ikaenda kwa kina Ese. Yaani ilikuwa ni furaha kinoma kwa Ese. Basi akawa anamuita Ovi aje ajionee pesa zao. Baada ya siku, leo sasa ndio siku ambayo Ovi anakuja kuchumbiwa na mume wake mtarajiwa. Jamaa ndio yule pale aliyevaa nguo nyeusi. Na mshikaji kweli bana ana matatizo. Ese na Ovi walifika eneo la tukio, walivyovaa mzee akawa anashangaa sana. Ovi akasema, baba, ulisema natakiwa nifunge ndoa, si ndio? Ndio. Na unahitaji niolewe na kijana wa rafiki yako, si ndio? Ah, mimi sipo tayari tena. Sitaki kuolewa na mtu yeyote yule. Watu wote wakashangaa. Mpaka hapa Ovi bado hajamuona mtu ambaye alitakiwa mchumbie. Ila Ese kashamuona, ndio maana ukimtizama vizuri anacheka kichini chini. Ovi akauliza, hata hivyo simuoni kijana ambaye ni tajiri na msomi hapa kama mlivyosema. Ese akamwambia si huyo hapo. Ovi akastuka sana kumuona yule jamaa. Basi wakaanza kucheka huku akichamba pale. Mr. Kalu kwa aibu sana ikabidi aondoke tu pale na akauvunja mkataba. Mzee alipobaki na mabinti zake aliwazingua sana na hata akawaambia waondoke nyumbani kwake. Kwani Ovi na Ese walitishika sasa, walikuwa wapo tayari kuondoka. Baada ya siku walikuja huko hospitali kumtoa mama yao, huku kwa chifu na yeye Walikuja watu wa benki na mali zote za chifu watazichukua, zitakuwa chini yao. Kwa maana hiyo, chifu hatakuwa anamiliki kitu kingine chochote kile, anatakiwa aanze maisha upya. Basi walibaki na mke wake pale, wakawa wanalaumu sana. Mwisho mama akauliza kama ile pesa ya akiba ipo. Mzee akasema hiyo pesa ipo salama kabisa. Basi wakaambizana pale wataenda kuanza maisha upya na hiyo pesa. Wasijue kwamba Ovi na Ese muda sana walishaichukua hiyo flash. Baada ya wiki moja kupita, Ovi na mama yao walianza maisha mapya. Kiasi fulani sasa hivi wanaishi maisha mazuri, si ndio? Huku kwa mzee kwenye kupekua pekua kwenye flash, si ndio akagundua hakuna hata mia. Mzee alilia sana, mwisho akazima. Mama alikuwa analia pesa zetu. Hey, wale mabinti wamewakomesha. Hii movie inaishia hapa. Hem, niambie hapo chini kwenye comment, umependa nini kwenye hii filamu? Pia kitu alichokifanya Ese na Ovi kuchukua flash ya mzee wao ni sahihi? Hii ni Filamu Africa Recap, nikukumbushe kusubscribe Filamu Africa Recap, tunawapenda sana. Kabla sijaondoka, kuna link hapo chini kwenye comment ya kwanza kabisa nimeipini. Hiyo ni link ya group letu la WhatsApp. Hivyo bonyeza hapo, moja kwa moja itakupeleka kujiunga. Filamu Africa Recap tunawapenda sana. Chao.